Kwamba maisha ya ujana ni maisha ambayo yamejaa matumaini, maisha ambayo, mpendwa unayeishi milele, sifa na utukufu viweze kukurudia wewe kwa neema kubwa ambayo umetubariki nayo. Asante kutupatia miaka ili kwamba tuweze kuwa vijana kwa wakati huu. Tunakushukuru pia kutupa nafasi ya kuweza kuwa wanafunzi katika chuo hiki. Neema yako iwe nasi unapotuangazia. Tunakushukuru kutuita tuweze kuwa wana na binti katika ufalme wako. Mungu wetu, hebu tufunike kwa damu yako takatifu ambayo itatuwezesha kuwa kila ambacho unataka tuwe wakati huu ambao dunia imezeeka. Tubariki tunapoangalia neno lako. Kwa Yesu twaomba tukiamini. Amen. Asante. Kulingana na manual ya makambi jana ilikuwa inasema come out of ignorance. Leo inasema maximizing opportunities. Tumia nini? Nafasi. To maximize. Ni kuitumia nafasi vizuri kabisa. Nilivyowaahidi ni kwamba leo tutakuwa tunaangalia keys ama steps za namna ambavyo tunaweza kufuata. Keys to maximize your potential. Kwamba tulivyo, Mungu alituumba kwa njia ya kipekee, na ndani ya kila mmoja wetu kuna uwezo ambao Mungu ameweka. Kwa hivyo lazima kuwe na mbinu na njia ambayo unaweza kupalilia ule uwezo. Unaweza kupalilia ule uwezo. Pale Paraton kuna wakati tulikuwa na lesson ambayo ilikuwa inasema kwamba cultivating yourself, kujipalilia. Ndio umezaliwa una uwezo, but pasipo kupalilia, ama ni kama umepanda mahindi, mbegu ni hybrid, kila kitu kizuri, but hukuweka mbolea, haukupalilia, haukufanya chochote, na yule ambaye alipalilia, mkienda kuvuna mtavuna sawa, itakuwa na tofauti, ndio? Huyu ambaye hakufanya chochote, hata kuna uwezekano mavuno isiwe. Kama ulipanda tu bila mbolea, haukupalilia, haukutop dress, huwezi kutarajia makubwa. Kwa hivyo tunapoangalia maximizing your potential, tunaanza na kuangalia First Timothy chapter 4 verse 14. Tunaanzia pale First Timothy chapter 4 verse 14. Mnakumbuka tunaenda tukiangalia theme yetu kubwa, key text yetu ni Second Kings chapter 4 from verse 1 onwards. Inazungumzia namna ambavyo yule mwanamke alivyoamuka kuenda kutafuta msaada, la sivyo mtoto wake angeenda ama vijana wake wangechukuliwa. Kwa hivyo na sisi lazima tuamke, lazima tutafute ili kwamba tuweze kufikia nafasi fulani. Nasemaje yule amepata First Timothy chapter 4 verse 14?
Neglect.
Yes.
Neglect not the gift that is in thee.
You see, anasema neglect not, to neglect ni kupuuza, si ndio?
Yes.
Yes, ni kupuuza. Kwamba wewe uko na gift but unapuuza. Hata wale ambao wanacheza mpira lazima ujitume. Mimi nilicheza mpira kwa primary, nilicheza kucheza ile yenyewe, nilikuwa nacheza mpaka kwa national level, sikuwa nacheza hivi hivi namba 6. Nilicheza vizuri, ningefly, ningeenda juu na ni rotate nikiwa juu na mpira pia. Na kama ingekuwa kama leo ningechezea vilabu vya nchi za nje, but siku zile ilikuwa ni kucheza tu, alafu mnabaki tu. Kwa hivyo lazima ujitume kwa mazoezi, kwa kila kitu. Sasa huyu anasema neglect not the gift that is in you. Hiyo ndio tunaenda kuangalia namna ambavyo unaweza maximize ile uwezo ambayo yuko ndani yako. Inaanza hivi.
You must, yani point 1 inasema you must cultivate your potential. You must cultivate your potential. Sasa vile mmekuja katika chuo hivi, nyinyi mko katika barabara nzuri sana. You are cultivating your potential. Amina?
Amen.
Yes. Hivyo anasema kwamba experienced gardeners know that weeds grow faster than vegetable. If a gardener goes away for several weeks, he will return and found his or her vegetables stagnant. Yani ulienda ulivyopanda haukuweka mbolea, huo mmea kuna uwezekano uwe, but umesimama hapo, imekuwa stagnated, imesimama tu, haina afya. Kuna uwezekano huku spray magonjwa yameshika. Kwa hivyo matumaini ya mmea wako ni machache sana. And sickly vegetable plants that yield little or no fruit, or even worse, he may find that he has no vegetable plants at all because the weeds smothered and choked the tender shoots. Cultivation is necessary for a healthy and productive garden. Yani ni ya maana kweli kweli. Hii inamaanisha to cultivate, kupalilia, to prune, to spray and put in fertilizer on time. Hii inataka ufanye. Angalia kitabu cha First Kings chapter 11 verse 28. Anasema kitu hapo. First Kings 11:28. Soma Kiingereza.
The Bible says, and the man Jeroboam
Yes. And the man Jeroboam
was a mighty man of valor.
was a mighty man of valor.
And Solomon, seeing the young man that he was industrious,
Solomon, seeing the young man that he was industrious.
he
He did what?
made him ruler
He made him ruler over.
over all the charge of the house of Joseph.
Umetosha rafiki yangu. Hebu waona. Jeroboam was industrious. Neno industrious comes from the word industry.
Industry.
Industry nini inafanyika pale? Kuna utengenezaji wa vitu, bidhaa mbalimbali, si ndio?
Yes.
Kwa lugha rahisi ni kwamba kuna ubunifu. Kwa hivyo tunahitaji kuishi watu ambao tuko industrious, watu ambao tuko na bidii ya kufumbua vitu, ya kufanya vitu, ya kutengeneza vitu, so that katika ulimwengu wa leo ambao uko very competitive, huwezi kukaa hivi hivi then ukafaulu. Okay, wacha tuteremke tuendelee tuone. The same is true of your potential. You need to cultivate your life carefully to remove the influences and the stimulants that seek to stagnate your potential or kill it completely. Kuna vitu ambavyo mwandishi ametumia neno stimulant, vitu ambavyo vinakuchochea ili hatimaye viharibu maisha yako ya kesho. Kesho uwe tu mtu ambaye ni useless. Wanasema tu alizaliwa vizuri, akasoma vizuri, akaenda majuu, lakini hata kile kilifanyika hatuwezi kuelewa. Seek those persons who are positive and encouraging. Tembea na watu ambao wako positive, watu ambao wako what? Encouraging, watu wanaokutia moyo. Remove yourself from those activities and situations that might encourage you to return to your former ways of life. Hebu angalia Psalms vile anasema. Chapter 55 verse 19. Psalms 55:19.
The Bible says, verse 19, that God shall hear
Yes. Yes.
God shall hear
and afflict them,
and afflict them.
even he hath abided of old, even he that abided of old,
Rudia hapo. Yes, wewe umeruka kitu. Even he that abide in what?
of old.
Of all. Yani, at God will afflict. Hata yule ambaye anakaa katika maisha ya zamani. Tunaishi katika changing world. Ulimwengu huu unabadilika usiku na mchana. Na tunahitaji kutembea na majira. Hatuhitaji kubaki nyuma. Kumbuka dunia haiko mahali ilikuwa zamani. Wanasema dunia iliishi wakati wa Stone Age. Stone Age wakati ambapo watu walikuwa wajinga wajinga tu. Then the world moved to Iron Age. Iron Age wakati wa industrialization. Na ulimwengu haiko pale pale. Leo hii tuko katika ulimwengu ambao unaitwa information what? World or information age. Na wataalamu wanasema ulimwengu, the world will last here just a few years, then the world shall be moving to knowledge age. Information ambayo umepata ikakupatia knowledge, na unaishi hapa, ile knowledge ndio inakusaidia kusurvive. Kwa hivyo ole wao ambao hawajaamuka kutafuta utaalamu kama vile ambavyo nyinyi mmeamka. Biblia inasema yule ambaye ataishi maisha ya kale, God shall afflict him. Okay. Tunateremka na point 1 to 3. Cling to your source and allow him to cleanse of those things that will deter you from maximizing your potential. Kuna vitu ambavyo vinaweza kukuzuia usipande kupata ule uwezo wa kumaximize potential iliyo ndani yako. Anasema kwamba toroka, but anasema cling to your source. Huyu ni Mungu, kwamba shikilia Mungu wako. Huyu Mungu atakuwezesha. Mimi niliwaste miaka mingi sana nikiwa kijana. Mimi nimejua Mungu nikiwa na miaka 20. Nikasema kama ningalijua before, maana kwa miaka hiyo karibu 26 ndio namfahamu Mungu. Nilikuwa nimevuta bangi, nimeuza bangi, nilikuwa nasafirisha bangi kutoka Tororo napeleka Mombasa kuuza mbegu ya bangi, mizizi ya bangi. Tulikuwa tunapanda hata kwa miwa ya watu bangi aina mbili, ile ya white roots na black white seeds na black seeds. Hii ya black seeds tulikuwa tunauza yenyewe, tunauza majani, tunauza stem, tunauza mizizi. Ilikuwa na soko ya ajabu. Chupa tu, chupa ya Trito mbegu yake. Siku zile when money was still money, ilikuwa inauzwa 500 shillings to 1000. Na nilikuwa na train watu kuvuta bangi. Nauza na kukutrain. Hii ya kuvuta hiyo unaharibu, huwezi kupata utamu ya bangi. Ile ulikuwa unavuta alafu unafanya moshi yote inaisha ndani, alafu sasa inaanza kutokea kwa macho pole pole, inatokea kwa mapua pole pole, kwa masikio pole. Mtu akijipata machozi inatoka as if unaumia, kumbe ati una enjoy. Bangi ambayo hatukuwa tunafuna tu na tunaanika na tulikuwa tunafuna, tukishafuna tunaweka kwa makaratasi ya nylon, tunafunika tight, tunaenda mahali ambapo pako swambi, tunafanya matope hivi, tunaweka na tunafunika. After 3 days tunakuja kutoa, imeiva kama ndizi ile inaenda. Na tunakuja kuanika kwa nyumba, chini ya uvuli wa nyumba, uanike kwa juu ikaukie hapo. Unafuta uso utapata akili imeenda. Hiyo ndio biashara nilikuwa nafanya. Nilikuwa nauza mpaka kwa prison hizi nilikuwa nauza. That's why huwa nikienda kuhubiri kwa prison ninabatiza watu wengi sana. Kwa sababu ni maisha niliyoishi. Nikakunywa busa, nikakunywa chang'aa, nikakunywa chakangala, muna yote nikakunywa.
Nili waste. But mna bahati ambao mmezaliwa katika Ukristo, mmelelewa katika Ukristo, mmejua Kristo mkiwa vijana. Maximize hiyo opportunity ya kujua Yesu ukiwa kijana. Amina.
Amen.
Okay. Wacha tuteremke. The careful. Oh. Anasema much emerging potential dies for want of cultivation. Kwamba vipawa vingi vinavyoamka, vingi vyao hufa kwa kukosa kupaliliwa. The careful and constant nurturing of your potential will enable you to meet the full responsibilities that God planned for you, for your life. Yaani tu unapokuwa mwangalifu na ujipalilie vizuri, utakuja kufanya kila ambacho Mungu alikutakia wakati alipokuwa anakuumba. Point number 2, you must guard your potential. You see, umepanda mmea, umeupatia mbolea, umespray, umepalilia. Sasa inakuta kwamba you must do what? You must guard. Sasa unaipatia mmea wako nini? Ulinzi. Katika Isaya nataka muone kile ambacho Mungu amefanya. Yes. Nataka muone kile ambacho Mungu anaongea kwa kile ambacho alifanya. Ninyi wasomaji wazuri, angalia Isaya chapter 51. Anazungumzia kwamba alipanda garden yake akafanya sijui nini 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 nini.
And that
Ni chapter what? Is it chapter 50, what, 55 or 54? Around there. Hiyo ndio tunatafuta. Enda pale mkimbio mbio mbio. Isaya
Isaiah chapter 5 verse
chapter 5, si ndio? Anza kusoma rafiki yangu.
2. The Bible says, and he fenced it and gathered out the stones.
Anza from verse 1.
Verse 1 says, now will I sing to my well-beloved a song of my beloved touching his vineyard.
Yes. Anazungumzia vineyard yake. Na anasema kwamba nataka kuwaimbia wimbo mzuri. Endelea rafiki yangu.
Anaendelea kusema, my well-beloved hath a vineyard in a very fruitful hill.
Yes. Yes, endelea.
And he fenced it.
Akaiwekea ukuta.
And he fenced it and gathered out of the stones thereof,
Akafanya kile kinahitajika.
and planted it with the choicest vine, and built vine.
Yes. Choicest what? Vine. Vile mmekuja hapa, hamjakuja tu kwa kulazimishwa. Kila mtu amekuja kufanya kila ambacho anasikia kiko ndani ya moyo wake. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Hii mmekuja kutrain kila ambacho nimekuwa nikipeleka wanafunzi Baraton University. Unapeleka wanaangalia combination hii, unataka kufanya nini? Huyu anataka, anasema ninataka niwe nurse. Unamwambia oh, hesabu ulianguka. Oh, biology ikakuangusha. Oh, hata physics ya huko. Oh, wanaangaliana wanamwambia wewe uko suitable kwa course fulani. Wanamuelekeza kulingana na uwezo wa akili yake. Huyu naye akaweka mmea of his choice, kama vile nyinyi mmekuja hapa. Okay, endelea rafiki yangu.
Anasema ya kwamba and build a tower in the midst of it,
Yes. Akaweka tower ni mnara ambao watchman anakaa juu so that ako able kuangalia garden yote, shamba lote.
mnara, and also made a wine press therein.
Akatengeneza mtambo wa kutengeneza mafuta kama hii mmea itakuwa inaanza kuzaa.
And he looked that it should bring forth grapes.
Na alipoanza kuangalia badala ya kuzaa matunda ikaanza kuzaa nini?
Zabibu. Zabibu mwitu.
Zabibu mwitu.
And it brought out forth wild grapes.
Umetosha rafiki yangu. Sasa ndivyo, na hapa pia anasema kwamba you must guard your potential. Point number 2. Most gardeners have experienced the frustration and the disappointment that occur when rabbits, insects, or pests destroy their carefully cultivated plants. Bwana, umetengeneza nyanya bwana, umepanda nyanya, halafu unakosa kuweka manini dawa ya barafu, unakuja unapata shamba lote lime Ama watutu wameingia kama hawa ambao wanaanza kuharibu mahindi tu mapema mapema. Anasema kwamba kuweka fence, insecticides na vitu vingine vyote ambavyo vinalinda are some of the many things they use to protect younger plant from those things that would seek to devour them. Zile vitu ambazo zinakuja kuharibu, unaweka hiyo mbolea, una spray, unafanya nini? That is guarding. Na nyinyi pia ama na sisi pia tunahitajika. Satan is intent on destroying your potential. He constantly trying to use a multitude of circumstances, attitudes, things, and people to devour your abilities. Shetani ana mbinu nyingi nyingi nyingi. Atakuletea ukosefu wa fedha. Ukosefu wa fedha kwa kitu kidogo. Kwa mfano sisi ambao ni wasichana huwa tunatembelewa na wageni kila mwezi, tunapata wageni, na lazima ujihami kushughulikia hawa wageni. Wengine wageni wanakaa wiki mzima, wengine wageni wanakaa wiki tatu, wengine siku mbili. Na saa zingine tuna wazazi ambao hawako mindful. Bahati mbaya labda mama hayuko, uko na baba peke yake ambaye haelewi kwamba msichana unahitaji kumwembawa so that awe tayari kuweza kushughulikia wageni wake wanaomtembelea kila mwezi. Nikisema wageni mnaelewa?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na umekosa kabisa. Uko hapa unaulizako mwenzako anasema nimepata kuna kamoja na mimi pia naona dalili wageni wananifikia kesho. Jaribu kwingine, unajaribu kwingine hakuna. Na kuna wale wanatembea hapa na pesa tu. Sema poa. Unasema aizuru. Wacha ni sacrifice kwa leo tu. Bora nipate nini? Kushughulikiwa wake. Kumbe kwa hiyo leo tu ndio labda mtu anakuambukiza AIDS. Kwa hiyo leo tu. Hiyo leo tu, just 1 minute inatosha kuharibu maisha yako yote. Hiyo leo tu ndio mtu anakuweka. Hao vijana vile niliwaambia ni wazuri sana, hawakubali mimba. Rafiki yako tu wakati hakuna mimba. Wasichana, jaribu ushike mimba na uende kwake, utaona. Jaribu tu leo leo, jaribu mshike mimba. Alafu muaende. Utaona vile ataruka. Ataruka kilomita 2 kutoka kwako. Na anaendaga kabisa. Kwa hivyo anasema hapa, we must guard our potential. Okay. Kwamba shetani ako nje. You will never see but a small portion of what you do unless you guard your hidden wealth. Ule ni utajiri. Hii tunazungumzia potential, hii ni utajiri wako siku za usoni. Point number 3. Point number 3. Kuna fungu hapa nataka niwapatie kwa point number 3, but sikumbuki vizuri, but wacha nikimbie hapo nione.
Nitaipata tu katika Methali hii anasema kwamba mji ambao hauna fence, si ndio? Mji ambao hauna fence. Is it 28:25 or 25:28 or 25:28? 28 iko wapi? Proverbs 28 ndio hii. Unateremka hivyo 25:28, ndio? Ilikuwa inanipika pika chenga. Hebu soma inasemaje?
Bible says, "He that hath no rule over his own spirit is like a city that is broken down without walls."
Yes. Yes. Aho, rudia tena.
He that hath no rule over his own spirit is like a city that is broken down and without walls.
Yes. Hebu ona. A city that is broken down. He that it does do what? Does not?
He that hath no rule over his own
Eh? Has no rule. Yani yule ambaye hawezi kujicontrol.
spirit.
Yes. Nafsi yake. Anafananishwa na mji uliobomolewa na hauna nini?
Kuta.
Hauna ukuta, hauna fence. Ndugu yangu, katika maisha lazima uwe na fence. Yaani uwe na principles ya kusema no na no yako ipakie nini? No. Mimi huwa nafurahia na wasichana. Saa zingine anasema no, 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 no. When she's meaning yes, yes, yes. Mpaka unashangaa. Yaani unasema no, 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 no na unaenda. Na unaenda. Kufika pale hata hakuna kazi mtu anatoka na wewe mwenyewe unajiangusha chini tu. Jamani, utapona. We, mbele ya chui ujiangushe. Chui atasema bali nimefaulu Mungu. Wow. Mtu ambaye hawana self control anafananishwa na mji ambao Waisraeli wamepika mji ambao unaitwa Gaza. Wale mnaona kwa TV inafananaje? Ghorofa zimeanguka, watu, mji ambao umeshambuliwa na hauna defense. Haya, tunaenda point namba gani? Tumekuwa point number 2, tunaenda point number 3, si ndio? Anasema then you must share your potential. Acha tuone maana yake ni nini. Gardening is a shared effort. While the gardener tills the ground, plants the seeds and pulls the weeds. The plants will not bear the fruits unless the bees pollinate the blossoms. The sun warms the earth, and the rain enables the soil to release its nutrients. Kwamba share, hebu elezea matamanio yako, watu wajue. Huyu mwanamke wa Second Kings alipokuwa na shida alienda Elisha akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Yesu alipokutana na ile kipofu, Yesu alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Kipofu akasema nataka
Nione.
Share out. Hata wale ambao mmeolewa mko hapa, ongea na mwenzako matamanio yako, hopes zako, sema, itakusaidia. Mimi nilipata mama ambaye amesoma na mimi sikuwa nimesoma. Tukikaa hivi namwambia natamani siku moja na mimi nifanye form 4. Sema, uko serious? Eh. Alinisaidia nikaenda kufanya form 4. Nikamwambia mimi natamani kuenda university. Oh, una moyo eh. Sawa. Share. Itakusaidia sana. Unaona hapa wamesema vizuri sana kwamba mmea unahitaji watutu wafanye cross pollination. Ama upepo utaleta hiyo.
Inahitajika pia jua. Inahitajika hapa tena nini? Mvua. Kwa hivyo share matamanio yako. Maximizing your potential and the potential of the billions of people on earth is also a shared effort. Potential is given for the benefit of many. Yaani wewe tu ukifaulu, umetrain nursing, umetrain automotive engineering, umetrain electrical, umetrain vitu mbalimbali. Hautakaa nayo hivi tu, utakufa nayo mpaka uende utoe. Utakuwa unahudumia watu wengi, na hivyo ndivyo utakuwa pia unapata experience zaidi. Sisi tulianza kuhubiri tu tukiwa wajinga wajinga, tumehubiri kanisani kidogo, tukatolewa tukawa public speakers kidogo, nikaanza kuhubiri kwa redio huko Webuye kidogo, nikaendako West FM, hivyo hivyo nimeendako Hope Channel. Hivyo ndivyo unakuwa. Share. Haya. Potential is given for the benefit of many, not for the benefit of one. God made human beings to live in fellowship with himself and other human beings. A lifeless, yani asiye na upendo, life that keeps all its accomplishments to itself will soon lose the inspiration. If you give freely of your gifts, aspirations, and abilities, your potential will be magnified and maximized. Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Yes. Potential demands and faith makes demands on it. Life is not what it seems. What you see or feel is not the whole story. Kuna mambo mengi tunahitaji kukutana nayo. Faith requires you to function by believing first instead of seeing or feeling first. Unaanza mwendo tu. Anza, weka bidii. Utakapokuwa umetoka hapa, usitoke na uwe tu mjinga ukae pale. Tafuta kuwa mbunifu, itakusaidia sana sana sana. If you try to live without God, you will completely mess up your life, because life without purpose brings abuse. Haya, nataka tusome Psalms chapter 82 verse 5 to 7.
Bible says, verse 52, how long will you judge unjustly and accept the persons of the wicked?
Yes.
Selah, defend the poor and fatherless, do justice to the afflicted and needy, deliver the poor and needy. 82 verse 5.
Hiyo. Nani amepata hiyo yenyewe inasemaje?
The Bible says, they know not, neither will they understand.
Yes.
To 5.
They know not, wala ambao wanampuuza Mungu hawajui chochote wala hawaelewi. Okay.
They walk on in darkness.
They walk in what?
Dark.
Darkness. Unaona, ndugu yangu, umeshafaulu, umepata ujuzi wako. Ukimwacha Mungu, Biblia inasema utatembea katika giza. Alafu
They walk on in darkness, all the foundations of the earth out of course.
yes. Yes. Endelea.
I have said, ye are gods, and all of you are children of the Most High.
Yes. Yes. Yes.
But ye shall not die like men,
You shall not die like men.
and fall like one of the princes.
NIV sijui nani ako nayo. NIV anasema you shall die like mere men. Kuna men na mere men. Watu na watu wasiwasi. Watu wa manufaa Na watu wasio na nini? Na manufaa. Nani hapo na NIV? Bible. NIV. Okay? Kwa hivyo watu wa Mungu, leo tumeangalia namna. Kesho tutakuwa tunaangalia nini? Kesho tutakuwa tunaangalia nini? Acha nione. Oh, kesho tutakuwa tunaangalia releasing. Keys to releasing your potential. Sasa umepata ujuzi hapa. Ni namna gani unaenda kutumika? Kesho tutakuwa tunaangalia hiyo. Tuna imani kwamba mlipokea bahasha sadaka ya makambi yenu, na kesho tutakuwa tunaombea sadaka zenu pia. Amina. Nataka niombe kwamba Mungu wa mbinguni aliyeona ni vema muweze kuwa katika chuo hiki aweze kuwabariki kabisa, awapatie moyo wa kupenda taaluma ile ambayo umekuja kuchukua hapa, na kwamba Mungu huyo aendelee kukupanua. To cultivate yourself, kujipalilia ni kwamba ukishapata certificate unatamani upate diploma, uende degree na uende zaidi na zaidi na zaidi. Kuna wale ambao watafanya certificate na watakufa na hiyo certificate. Mimi akili yangu inaniambia kwamba kama Mungu atanipa maisha kidogo hapo mbele, siwezi kufa na degree moja, nitakufa na labda nimefanya masters ama nimesonga mbele. Nataka kutengeneza life history ya matanga yangu iwe nzuri. Lakini sasa nyinyi si kwamba mnasoma kutengeneza life history. Nyinyi mnasoma mtumike, maana mungali na maisha mbele. Mungu wa mbinguni awabariki katika jina la Yesu.
Amen.
Simameni tuombe. Baba wetu mpendwa unayeishi milele mahali pa juu, katika jina la Yesu tuacha mikononi mwako tulivyo Mungu wetu, tukikushukuru kukubali tuione na kuishi katika jioni ya leo. Tunakushukuru pakubwa kwa jioni hii kwamba umenena nasi namna tunavyostahili kuishi ili kwamba tuweze kukupendeza wewe siku zetu zote za ujana na hata siku zijazo. Neema yako iwe nasi tukutana mahitaji ya vijana hawa kwa njia ya kipekee ya siri katika upendo wako ulivyo kwa kila mmoja wao. Jioni hii tunapotengana, Yesu, tunaomba utufunike kwa damu yako takatifu. Tuandae tena iwapo na mapenzi yako. Tutakapokutana kesho, sifa na utukufu viweze kurudia wewe. Tuomba kwa Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Barikiwe. Tuonane tena kesho. Mungu awe nanyi sasa na hata milele. Asante.